Sana mwenyekiti kwa kupata fursa, nami nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na naibu wake, lakini na management yote ya wizara na taasisi zake kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kufanya katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitabase kwenye vitu viwili kuishauri na kutoa maoni yangu kwenye wizara hii. Kwanza ni chuo chetu cha utumishi wa umma, lakini vile vile mafunzo kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona kuna upokwaji mkubwa wa taasisi hii kufanya majukumu yake, kwa sababu chuo hiki kilianzishwa kwa ajili ya kuwafunda watumishi wa umma, lakini sasa hivi kumekuwa na utaratibu wa kawaida kabisa kwa mtumishi kuingia ofisi ya umma pasipo kupitia kwenye chuo hiki, na ndio maana tunayaona haya ambayo yako kwenye mitandao. Utaona si dhambi sasa hivi kuona document ya serikali ambayo imeandikwa siri kwenye Instagram. Tunaona kabisa unaingia kwenye ofisi ya mtumishi ya umma, mtu amevaa kama anaenda disco, ni kawaida kabisa, kwa sababu wameacha kukitumia ipasavyo chuo cha utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hapo zamani alikuwa mtumishi yoyote ili aanze kazi ni lazima apite kwenye chuo hiki kufanyiwa induction program. Kwenye induction program ile utaelezwa namna ya mipaka yako kwa nafasi yako, bosi wako umheshimu vipi, mipaka yako inaishia wapi. Sasa hivi hata ugomvi mwingi kwenye taasisi mbalimbali ni kwa sababu watu hawapikwi kwenye hiki chuo. Mtu anaona hiki jambo hili napaswa kufanya mimi pasipo kufanya huyu. Kwa hiyo mgongano ni mkubwa. Ni lazima wizara ikipe msisitizo chuo hiki kuwafunda watumishi wa umma, la sivyo vitu vya kwenye mitandao na tabia za ajabu ajabu za kwenye utumishi wa umma hazitakoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii kwenye hili swala la training tunaona TAMISEMI wanaajiri, wanapeleka watumishi wao chuo cha Hombolo. Chuo cha kodi wakiajiri wanapeleka watumishi wao chuo chao cha kodi. Wakiajiri bandari wana chuo chao cha bandari. Kila taasisi zina vyuo vyao, lakini kule wakienda ukiangalia program wanazozisoma si za utumishi wa umma, wanasoma program za kama job description zao. Kama bandari utakusanyaje kodi, utafanya hivi. Hombolo vile vile wanafanya hivyo. Sasa utumishi wa umma haupati fursa ya kuwafunda wale watumishi wa BF vipi kwenye nafasi zao. Kwa hiyo niombe coordination ndani ya serikali, hawa watumishi wanavyowekwa kwenye hivi vyuo, kama wakiwa Hombolo mfanye coordination, mchukue chuo hiki kina wataalamu wengi, waende wakawape training ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, mafunzo kwa watumishi. Ni mashahidi humu ndani, ili gari hata iwe nzuri ni lazima ufanye service. Unakuta mtumishi wa umma anakaa 5 years haendi hata kwenye mafunzo. Mambo yanakwenda yanabadilika, teknoloji zinabadilika, ni lazima mafunzo yawe si hiari, yawe ni lazima, na wawepo na program maalum kila baada ya muda fulani watumishi wao wanaenda kwa kupokezana kupata mafunzo mafupi ili kuwajengea uwezo. Tukifanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapunguza matatizo mengi ambayo yanawakumba watumishi wa umma na utumishi hivyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, ni lazima uwe na wivu na utumishi. Utumishi wowote ndani ya nchi hii uko chini yako, whether unatoka kwenye idara nyingine, wizara nyingine. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kuna coordination ya kutosha, hata kama TAMISEMI wanaajiri, lakini wale wakishaajiriwa ni watumishi wa umma, lazima wafanye kazi kwa kufuata misingi ya utumishi wa umma.